Don't change. Ndo show yangu ya kwanza ya live kubwa ndani ya ukumbi mkubwa ambao viongozi wakubwa wapo, ma CEO wapo. Kwa ni mtu ambaye si mchoyo kwenye kukupa elimu ya kufanya kitu.
Okay. Na nilivyokuwa pia leo asubuhi nimepita katika akaunti yako ya Instagram umesema umeshindwa kulala. Pengine ni picha gani ilikuwa inakujia ya Gardner mpaka unashindwa kulala usiku?
Kwanza kuna vitu viwili vilikuwa vinanijia. Cha kwanza nilikuwa naogopa. Unajua kifo ni mawaidha, nilisema mwanzo, nikawa naogopa nikasema, nikianguka leo nini nimefanya? Nimeacha alama gani? La pili, nikawa nasema Gardner huyu ambaye tulikuwa tunaongea tunalikeana kwenye status, tunatumiana vibonzo, leo hii namba haipo. Kila nikiangalia namba hii, namba leo haitumii tena yeye. Kwa hiyo nikawa naingia na uoga. Na uoga mkubwa, nilikuwa nawaza Gardner amepepa yake, Karen ni mkubwa sasa hivi. Amemwacha Karen na akili timamu, maana anajua baba alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nikawa naogopa mimi leo nikiondoka nikimwacha Marichui bado mdogo, nitapata watu wa kuweza kumpa maisha ambao mimi nilikuwa nayatamani. Kwa uoga ukawa mkubwa sana kwangu. Marichui bado mdogo, hata miaka 10 hajafika. Yuko 9 Oktoba ndio anafikisha miaka 10. Kwa kichwani mwangu vikawa vinakuja vitu vingi. Je, watakuwepo ndugu wa kuthamini uwepo wake duniani au ndo ndugu atakuja na kumdhihaki? Kwa hiyo nikawa nawaza vitu vingi sana. Kasema mashallah, Gardner mara ya mwisho alikuwa karibu na mtoto wake zaidi, maana yake atakuwa anajua siri vitu vyake. Mwanangu naidai hiki, hapa nadai, hapa sidai. Kwa hiyo alikuwa amemwacha mtu tayari ni mkubwa. Leo Malkia huwezi kusema uje umnyanyase, anajua haki na sio haki. Kwa hiyo nikaa na vitu hivyo vinaretote kwenye kichwa changu. Lakini mashallah nimshukuru mke wangu. Saa 7 usiku akaniambia, ndugu yangu, inna Allah ma'a sabirin, mume wangu, Mwenyezi Mungu yupo na wale wote, kuwa na subira. Jua hili limetokana na yeye. Acha kuweka fikra zote. Swali la mbili ulale. Nikaswali la mbili witri, nikalala. Alhamdulillah nikapata usingizi, asubuhi nikaamka. Kafanya shughuli ndogo ndogo nyumbani, nikaja hapa. Lakini kikubwa ni kuombea.
Katika mitandao ya kijamii baada ya kifo cha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.